Basi ni siku nyingine tumeuona mkono wa Bwana, manake ametupa uhai wa bure. Hakuna aliye mgonjwa wala hakuna mwenye amelala njaa bila maji, bila chochote, na hakuna mwenye nyumba yake huenda imechomeka labda, wala familia kukosa chakula. Kwa hiyo basi leo ningependa kuwaletea somo kuhusu jifunze jinsi ya kuachilia watu. Tujifunze kuachilia watu. Ni bora kuwa na marafiki ila kuwa na umakini sana, hata kama wameokoka, kuwa na asilimia fulani za kuamini watu. Kwa hiyo leo ningependa kuelekeza katika somo hili. Kwa hiyo si kila mmoja atakayesherehekea mafanikio yako. Kumbuka Judas alikuwa ni mmoja wao kati ya wale watu ambao Yesu alikuwa anawaamini, wale watu ambao walikuwa ndani sana, wa ndani sana wa Yesu. Na kila kitu Yesu alifanya ama angekuwa anafanya lazima angewajulisha ama angemthibitisha Yuda. Na katika video zangu za kule nyuma ukiangalia kuna moja ambayo nimeongelelea kuhusu aina tatu za marafiki. Kwa hiyo ukitafuta vizuri utaipata video hiyo. Na kuna marafiki ambao haufai kabisa kuwaingiza hata chumbani mwako, hata wale wa kanisani. Kuna wengine unafaa kupatana nao pale kanisani Sunday mpaka Sunday ijayo tena ndio mpatane. Na kuna wengine pia unafaa kukaa nao ndani. Kwa hiyo jifunze kuwaweka kwenye makundi matatu marafiki hawa. Wasaliti waachilie waende tu. Kuna wale marafiki ambao Mungu atakutumia watakao kuvukisha ng'ambo nyingine yenye mafanikio. Kwa hiyo jifunze sana kuachilia watu, jifunze sana kuwa na asilimia fulani ya kupanga hawa marafiki wao. Waweke katika makundi matatu. Kwa hiyo nilisema ukiangalia katika hizo video za kwanza pale utapata na utaweza kujifunza mengi. Asanteni kwa usikilizivu.